Njuri Ncheke nikurie. Njuri Ncheke nikurie. Njuri Ncheke hoye. Njuri Ncheke hoye. Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni sasa si sasa? Ni Meru si Meru? Tamboni aina ruturo bara bakuuga ni Meru, ni Meru, ni Meru, ni Meru, ni Meru. Wacha nione pande hiyo bara bakuuga ni Meru, ni Meru, ni Meru, ni Meru, ni Meru, ni Meru. Bas. Kiri atongeria betu ba Njuri Ncheke ya Meru, incoming leadership na baria bari outgoing leadership na akuru bonthe, ndi na gikeno muthenya wa imunthi nontu bwa gukungwira Njuri yetu, Njuri Ncheke ya Meru, gucokanira amwe ndene ya gikaro gietu gia Nchiru. Na kuma muthenya uyu twi nawe imunthi, gutiri na njuri ya Kathera kana njuri ya Ruyaru. Njuri ira twinio i njuri ya Kaura Baisau, nontu narumanire auga njuri itikaure, na njuri incheke ni Kaura Baisau. Ima kana ti ma? Oi, oi, Kaura Baisau narumanire, njuri ikaura. Narumanire. Oi, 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 Kaura Baisau narumanire, njuri ikaura. Mutaniruhusu kwa ufupi niongee kwa Kiswahili kwa sababu kuna watu wanatusikiza na wanataka kujua Wameru wanasema nini leo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Njuri Ncheke, niseme nisiseme? Mimi nataka niseme ya kwamba siku ya leo ni siku muhimu kwa sababu wazee wetu ambao wamekuwa na matatizo kidogo ya kiuongozi wameketi pamoja, wamezungumza na wameamua ya kwamba kutoka sasa tutaenda safari moja, hakuna pande hii ama pande ile. Hii serikali yetu ya Wameru ambayo inaongozwa na Njuri Ncheke itakuwa timu moja, kama vile mwanzilishi wa taifa la Wameru, Kaura Baisau, alisema. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Jambo la pili, nishukuru wale ambao wamesaidia katika kuleta umoja ambao ni umoja wa wazee wetu. Nishukuru ndugu yangu mkubwa ambaye sasa ni baba yangu kwa amri ambayo nimepewa na wazee wa Njuri Ncheke, Mheshimiwa Gavana Kiraitu Murungi, kwa sababu yeye pamoja na viongozi akiwemo Gavana Mutuma, akiwemo Seneta Kathuri, na hata huyu Spika Ayub Bundi na viongozi wa sehemu hii yetu wamesaidiana na wazee na wamewapatia mahali pa kuketi na mahali na maji ya kunywa, ndio wasikizane, ndio wafanye mazungumzo. Na leo tuko hapa kusherekea umoja wa Njuri Ncheke ya Ameru. Ameru hoi! Ameru ni fire, si fire? Ameru ni fire, si fire? Wacha nione wale wanasema ni fire, Wameru ni fire. Ala, naona dunia leo imejua leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Leo ni leo, msema kesho. Jambo la tatu, kwa sababu sitaki tuongee muda mrefu, wazee wamekuwa hapa tangu asubuhi, na ile jambo ambalo limetuleta hapa ni mambo ambayo already yametendeka, na kama vile tumesema, mantu jakathira jaticokairwa. Ni ma kana ti ma? Ni ma kana ti ma? Mambo ikiisha hairudiwi. Na kwa sababu mambo ya leo ni kama tumeimalizia, tunataka tuseme ya kwamba sisi kama Njuri Ncheke tuko Nyuma ya serikali ambayo inaongozwa na Rais William Samoei Ruto. Hiyo ndio azimio ambalo limefanyika katika mahali hapa siku ya leo, na wale ambao wanakubaliana na vile wazee wa Njuri Ncheke wamesema ya kwamba wanaunga mkono Rais William Ruto, wacha nione kwa ishara, wacha nione kwa ishara, wacha nione kwa ishara. Na nikiwa hapo niseme wazee vile vile wameniomba kupitia Mzee Kiraitu Murungi ambaye ametoa taarifa yetu ya kwamba nyinyi mnakaribisha Mheshimiwa Rais akuje hapa Nchiru, mko na maneno mnataka kumwambia. Kwa hivyo kwenda kwira munene munene aje Nchiru atirima na akuru ba Njuri bwina kiugo bukwenda kumwira. Na kwa sababu mimi sitoshi, mimi nataka niwatengenezee hii executive ya Njuri Ncheke ambayo ilikuwa ina outgoing na incoming. Siku ya Jumanne waende waalike rais Ikulu, ndio walete rais hapa, kwa sababu mimi sitaki isemekane nimeleta rais peke yangu. Nataka viongozi wetu wa Njuri Ncheke waende Ikulu, nitawatengenezea appointment siku ya Jumanne. Mnakubali? Waende Ikulu, walete rais akuje makao makuu ya Njuri Ncheke hapa Nchiru haraka iwezekanavyo, kama majuma mawili hivi rais hao wamefika hapa, tambonia hivi hapa kuga bakugwatanira na very good. Kwa hivyo Tuesday, wazee mjitayarishe, mimi nitatengeneza appointment na rais, kwa sababu hiyo ndio kazi yangu. Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Jambo la nne niseme ya kwamba tukiendelea na mazungumzo, tunashukuru rais ametupatia hii nafasi, tutaitumia vizuri katika kumsaidia katika kujenga umoja wa taifa la Kenya, kuleta maendeleo katika sehemu zote za Kenya. Na wakati tunafanya hivyo Kenya mzima, hatutasahau hapa Meru na Tharaka Nithi, kwa sababu hata hapa kwetu nyumbani ni Kenya. Kwa hivyo tukishughulikia Kenya, mimi nataka niwahakikishie kwamba maendeleo yetu yatasonga haraka kuliko vile imesonga hapo awali, kwa sababu sasa rais ana msaidizi wake ambaye anatoka hapa Meru. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mumeona tayari tumeanza kujengewa Meru Level 5 Hospital. Rais ametupatia bilioni 1. Ujenzi umeanza, iko almost 50%. Hiyo hospitali bado hiyo pesa haitoshi. Mimi nimezungumza na rais atuongezee another 1 billion ifike bilioni 2, kwa sababu tunataka next year vile tunajitayarisha kwenda kura, tunataka Meru Hospital ipandishwe cheo, itoke ngazi ya 5 ama level 5 ifike level 6 hospital kama Kenyatta National Hospital, ndio wagonjwa wote kutoka huku Meru, Tharaka Nithi, sehemu za Embu, sehemu za Isiolo, Marsabit, hakuna tena kutoka. Tukikamilisha hiyo hospitali mwakani, hatutaki tupeleke watu wetu mbali tena kutafuta matibabu ya magonjwa kama magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya sukari, magonjwa yote tutakuwa tunatibiwa hapa Meru, kwa sababu tunataka iwe kiwango ya Kenyatta National Hospital. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Njuri Ncheke hoye! Njuri Ncheke nikorie! Wacha nione kwa ishara, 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 ishara. Tuko na barabara ambazo zilikuwa zimekwama, lakini sasa tumeanza kurejesha makontrakta kwa sababu hizi barabara sio ati zilikwama last year, zilikwama zamani 2019, 2020, na kulikuwa na madeni ya contractor Kenya mzima ikiwemo Meru na Tharaka Nithi, lakini tumelipa contractors wote.
Na sasa barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama tumeziweka katika mpango wa kukamilishwa. Tunataka tukienda uchaguzi ujao tuwe tumezikamilisha na tumeanza kujenga barabara mpya. Niseme nisiseme? Tujenge tusijenge? Bukwenda twaka barabara cietu? Si namna hiyo? Hata iko moja hapa hii ya kutoka hapa sehemu hii ya Nchero St. Anne kuteremka kwenda Kunene mpaka kule Kagaene, itateremka mpaka Kioriba Kamachege, ndio ifike Miomponi, shikanishe Meru County na Tharaka Nithi County, ili tuwe na movement ama usafiri ambao ni rahisi, tuwe na njia nyingi ambazo tunaweza kutumia. Hiyo barabara ilikwama zamani, lakini sasa tumepata dawa yake. Sasa tuko na pesa, contractor ndiye anatuchelewesha kwa sababu tuko na pesa yake, so tutamfanyia haraka, aharakishe hiyo barabara na barabara nyingine zingine nyingi tukamilishe. Meru County peke yake, zile barabara ambazo tumeweka katika program ambazo zimeanza ni barabara za shilingi bilioni 39, na tunaongeza ingine bilioni 3.7 ya kutengeneza mji wetu mkuu wa Meru. Tuongeze an additional 21 kilometers within Meru town, kwa sababu tunataka Meru town ikuwe the next city. Wakati city ingine inapeanwa, hakuna city ingine itapeanwa kabla ya Meru, lakini tuharakishe kwa sababu bado miundo msingi haijafikia city status, na already tumetoa 3.7 billion shillings ya kututengenezea. Maua Hospital contractor ako hapo. Governor Mutuma ameniambia vile rais aliahidi kutujengea Maua Nyambene Hospital, sasa inaendelea. Next week or the other week mimi nitakuja kuweka foundation stone. Ananiambia already imefika kwa madirisha, na hiyo ndio sababu kuu yetu kuwa katika serikali, ndio tusukume barabara zetu, tusukume stima, tusukume masoko, tusukume mambo yote ya mahospitali na mambo ya maendeleo. Jambo la sita, kwa sababu leo sio siku ya kusema tu mambo ya maendeleo, leo ni siku ya wazee. Jambo la sita, mimi kwa heshima ambayo serikali ya kitamaduni ya jamii yetu ya Wameru imenipatia, nataka niwahakikishie wazee na watu wote wa jamii hii ya kwamba mimi sitawaangusha, mimi sitawaletea aibu, na mimi nitatekeleza kazi ambayo mmenituma niende nikafanye kwa ustadi, kwa bidii, Mungu akinisaidia, ili nilete heshima kwa jamii yetu. Tusiambiwe ya kwamba tulipewa kazi na hatukuwezana nayo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mumeniambia kwamba mnashukuru rais amenipatia nafasi kuwa naibu wa rais, na mmesema ya kwamba niendelee kumsaidia, nifanye bidii kabisa na niwe mwaminifu kwake na nimsaidie kazi, ndio hata sisi kesho tuwe na watu waaminifu kwetu. Hiyo ni kweli ama si kweli? Ni kweli si kweli? Ama mmenituma niende nikashindane na rais? Mumenituma mashindano na rais wa nchi? Si mmenituma niwe msaidizi wake mkuu, ndio anionyeshe maneno namna hii, namna hii, namna hii, ndio hapo kesho, siku ingine, Mungu afanye mambo yake. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hiyo kazi nitaifanya kwa bidii, na nikifanya hii bidii ya kusaidia rais kujenga Kenya, mimi sitaki hapa nyumbani tuwe na mvutano, tuwe na kisirani na hasira. Na mimi nimeongea jana nikasema, na nataka nirudie, mimi najua kuna ndugu zangu hapa, watu wa siasa wenzangu ambao hawakubaliani na sisi maneno ya siasa, na mimi nimesema ya kwamba ni haki yao, kwa sababu siasa na mambo ya uongozi inategemea ni haki ya mtu. Ile mimi siwezi kubali kupitia kwa idhini yenu, mimi siwezi kukubali ya kwamba sisi viongozi ambao Mungu ametupatia nafasi ati tuvurugane hapa nyumbani kwa mambo ya matusi. Mimi nataka niseme ya kwamba Niko tayari kutafuta ndugu zangu wote ambao ni viongozi, wawe kwa serikali, wawe kwa upinzani. Tuketi kwanza, tukubaliane ya kwamba wakati tunafanya mambo ya serikali, wale wako upinzani wakifanya mambo ya upinzani, tusiwe ni watu wa kutusiana na kurusiana maneno. Na mimi nimesema jana ya kwamba wale ambao wamenitusi nimewasamehe, na mimi pia naomba ya kwamba vile vile kama nimewaudhi kwa njia yoyote wanisamehe. Mimi nataka tusafiri safari moja, tuwe na heshima na Mungu atatujalia huko tunaenda mbele. Mimi nataka niseme hivi kwa sababu najua hata nyinyi mkiangalia, Rais Ruto amejaribu kuleta jamii za Kenya pamoja, na mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda. Mimi sina shaka kuwaambia, sina tashwishi ya kwamba mwaka ujao Rais Ruto atachaguliwa kwa awamu ya pili. Na mimi sitaki sisi tufanye mambo ya ujinga ati kura yetu ikuwe ndogo, hata kama rais anapita alafu kura yetu haitoshi. So lazima tumuunge mkono na kupigia Rais Ruto kura mwaka ujao ni kujipigia kura sisi wenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe niko pale kama naibu wa rais katika hii serikali. Ni kweli si kweli? Bukagwata Rais Ruto mbaru? Bukagwata Rais Ruto mbaru? Tambonia ina ruturo bara bakuga bakagwata Rais Ruto mbaru. Very good. Kwa hivyo tutaunga rais mkono apate second term, ndio sasa tuombe Mungu hiyo mambo ingine. Na wale ndugu zangu wako na matusi mingi hapa nyumbani wapunguze, kwa sababu mimi ndio nitawasaidia, kwa sababu tunaenda kuwanyorosha. Tukiwanyorosha kwa siasa, sasa nitaenda niwatafute, niwaambie sasa mmepotea, kuja tufanye kazi pamoja, hata kama ni baada ya uchaguzi, there is no problem. Si namna hiyo? Kwa hivyo usitusi ndugu yako, usitusi baba yako, usitusi mama yako, usitusi dada yako. Sisi baada ya kura na baada ya siasa tutabaki tukiwa jamii moja ya Wameru. Ni kweli ama si kweli? Ni ma kana ti ma antu betu? Njurie ncheke nikurie. Sisi baada ya kura na uchaguzi tutabaki tukiwa jamii moja ya Wameru, tukitembeleana, tukisaidiana. Kwa hivyo mimi nataka tuweke amani. Vile vile, vile wazee wamesoma, nimesikiza taarifa ambayo imesomwa kwa niaba yetu, na imesema ya kwamba vile vile tangu wakati Kenya imejinyakulia uhuru, sisi tumefanya biashara, tumefanya mambo ya siasa, tumefanya mambo mengi ya kimila, tukiwa community ya Gema, Wameru, Wagikuyu na Waembu. Ni kweli si kweli? Na mimi sio mimi nimeanzisha